Kuna hii wakati wa mechi mkiguzanisha tususu, kuna maji mbili hutokeanga ndani ya roskoko ya mwanamke. Kuna aina mbili ya maji hutokeanga ndani ya roskoko ya mwanamke. O Mungu wangu, poleni guys, vaa earphones. Sawa sawa, vaa earphones. Umetafuta, umevaa, thank you very much. Another thing, kama unajua haupendi maneno ya ngono, kama unajua hupendi kusikiza stori za ngono, tafadhali scroll. Maneno ya kukuja kunipatia msomo kwa comment section sitaki. Kama unajua hupendi maneno ya ngono, scroll, enda kwa zile vitu zenye unapenda, wachana na hii video. Lakini kama unajua unapenda maneno ya ngono, kaa hapo hivyo, tafuta kiti, kaa mahali na unisikize. So there is this question nimekuwa nikipata sana in my inbox, hata kwa comment section. Ladies wakiniuliza, "Jack, nitajuaje nimemwaga? Oh, mimi sijawahi mwaga. Mwanamke atajuaje amemwaga, amefika kilele?" So hii video nita try as much as I can nieleze kwa Kiswahili ndio TikTok wasijue, because most of the videos natengenezanga za hii maneno, once nimetengeneza any word ya Kiingereza na washikanishe, hiyo video naiwekanga inakuwa not whatever, inanyimwa kuonekana kwa nini hapo hivyo, inakuwa limited, haionekani kwa FYP. Sawa sawa. Now iko hivi, wanawake wanatoanga maji aina mbili pale ndani ya roskoko. Kuna maji moja inakuanga clear na kuna maji ingine inakaanga kama makamasi. Sawa sawa, imeshikana shikana kama makamasi. So hizi maji zinatokanga after ngono ama after kutayarishwa. Inaweza kuwa umetayarishwa kudarwa, ya kudarwa. So hizi maji zinaweza toka. So unaweza darwa na kidole, unaweza darwa na ulimi, ama sio kudarwa, kwa kusuguliwa pale kwa kinembe. Sawa sawa. Unaweza suguliwa na kidole, unaweza suguliwa na kichwa mrija, ama unaweza suguliwa na nini? Ulambwe na ulimi. Now, at what point do you know that hii maji ni mzuri? Na unaona kuna ile maji yenye inatokanga tu kama hii maji ya kawaida hii ya kukunywa. Hii clear one, hii maji tu ya kukunywa tu. Hiyo iko na jina yake. Inaitwa ku S Q alafu U alafu I alafu R alafu T. Hiyo ni maji inatokanga pale. But hiyo maji inatoka kwa kitu inaitwa skin gland ama skene, because inatamkwa skin gland but ni skene. Spelling yake itakuwa ni Skene gland, S K E N E, Skene gland ama skin gland. Hiyo maji inatokanga hapo hivyo. So hiyo inatoka clear, inakuanga tu warm, alafu iko clear na haina harufu, na ikimwagika kwa kitanda ama hapo mahali pengine mnafanyia mechi inakauka haraka. Now kuna maji ya pili wakati wa ngono inatokanga, ile yenye inakaa makamasi, sawa sawa, ile yenye inavurutika, ile yenye sasa mtu akishamwaga, msichana ukishaimwaga ama ikishatoka, na hiyo uonangi ikitoka hivi, hapana. Kitu yenye inafanyikanga inajazanga walls zako za roskoko, unasikia? So unaanza kufeel huko ndani kuko slippery, unasikia hiyo kitu inateleza. Kuna time yani unasikia mrija ilikuwa inakataa kuingia, inakuwa ngumu ngumu kidogo, una feel paka iko na mahali unaanza kufeel ai, upake mafuta kidogo, ndio ianze kuteleza vizuri, but all of a sudden unasikia ni kama akili, kuna kitu inafunguka ndani ya akili yako, kuna ka excitement fulani inatokea tu kwa mwili yako, ama kuna wengine wanashake, wanatetemeka mwili, ama saa zingine kuna wale wanashikwa na goosebumps, ama kuna wale unasikia kuna mahali mwanaume amegonga paka unaona macho zako unafanya inaenda zikifanya hivi zikitoka toka hivyo. So ako kanatokanga nako ka feeling fulani, alafu unasikia tu goosebumps imekuchapa mwili safari moja chwa. Alafu wakati huo kitu nakupiga hizo goosebumps zinatokea kwa mwili once chwa. Unasikia sasa mwanaume wakati anaendelea kufanya hicho kitendo, unasikia kuko more slippery, unasikia kuna kama inateleza. So hiyo maji hiyo ndio ya maana, ile yenye nakaanga kama makamasi kamasi, iko so slippery. Ushaiona ile okra water venye nakaanga ya ukishika hiyo maji, so ikianza kuteleza hivyo, hiyo sasa ndio unakuanga umemwaga. So there are two waters, ile yenye nakaa maji maji na hiyo yenye nakaa mrenda ama hiyo yenye nakaa makamasi. The most important one ndio ukuwa umefika ile kitu inaitwa the big O.
Inakuanga ile yenye inakaa makamasi. Hii ingine wachana nayo, but ile ya makamasi ile ndio the main one. Hii ingine ni additional tu ya kuboost hiyo kitu yako, confidence yako, ama uone umefanya. Lakini kama mwanaume anaweza kupiga mechi ama anaweza kukula na utoe ile maji, ile ya maji tu ya kawaida, ukose kutoa hii ya makamasi, hautakuwa bado satisfied. Ah ah. Sasa ile ya maji itatoka tu, wewe utafeel ni kama sasa ati umemwaga. No, haujamwaga ile yenye inafaa. Kuna ile yenye sasa inatoka ndani ya roskoko yako, haikuji nje ati inaruka juu chwa, because most ladies wanga wana expect ati venye mwanaume anatoanga zile vitu zake zenye after amekukula akimwaga, pia za wasichana zinafaa zikuwe zinaruka hivyo. Za wasichana hazirukangi hivyo, zenye zinarukanga ni ile maji tu ya kawaida, lakini ile yenye inakaa kama mrenda, what it only does is walls zako za roskoko zinakuja zinakuwa tu wet tu zenyewe, alafu zinatoa tu maji tu makamasi makamasi hivi, alafu nasikia sasa mrija inaingia vizuri, ina slide tu ndani, ikiingia ikitoka, ikiingia ikitoka. Alafu ukiangalia mwanaume wakati anachomoa ndani mrija yake, utaona hizo vitu zimejipaka kwa hiyo mrija, ina shine shine, inakaa kama yenye imefanyiwa lamination, ama inaweza kuwa kama inakaa kama tu maziwa maziwa fulani hivi, ama inakaa povu, sawa sawa, inakaa kipovu chenye, so unaonanga ile povu ya sabuni ile, unaona inakaa kama povu povu, na because walikuwa wanaendelea kufanya maneno. So hiyo yenye inakaa makamasi ndio is the most important one. Ile ya maji maji, it's not so much important, but if you can have them both, ile ya makamasi itoke alafu tena ile ya maji iruke, then you have double blessings. Unakuwa umetoa vitu double double. But the most important one ni ile ya makamasi. Hii ya maji maji not so important, but if you can do it, well and good. Sawa sawa, now you know. So if you want to know umemwaga, wakati kabla uanze mechi, unapatanga roskoko yako, mwanaume amekudara, either amekulamba chuchu ama amekuingiza ka kidole huko, kukakuwa kuko slippery, kukakuwa kuko na kasamka wetness. Now akianza kuingiza mrija, kunakuwa na kale ka slippery, inakuwa ikienda, unasikia kale ka slippery kako na wetness. Alafu mkiwa katikati ya mechi, kuna time una feel like kumeanza kukauka. So kukianza kukauka, inamaanisha ile maji ya kusaidia kufukue slippery imeanza kupunguka. Ikianza kupunguka, unaanza kufeel ni kama unaanza kukauka sasa. Now at some point utakuja ufeel tu ni kitu kama umepigwa yani na kashock tu once, ama unasikia ni kama kuna yani ka utamu tu of excitement fulani kanatokea, alafu kakishatokea, then all of a sudden unaishiwa nguvu kwa mwili ya unaishiwa nguvu kwa mwili, unasikia tu umelegea. Wakati huo umelegea, mwanaume akiendelea, unasikia sasa hii kitu kulikuwa kumeanza kukauka, but all of a sudden kumeanza kufanya nini? Kumeanza kukua slippery. Sasa hii kitu ina slide ndani vizuri, unyevunyevu umeongezeka. At that point unakuanga umefanya nini? Unakuanga umemwaga. So wale wenye mnashindwanga, "Oh, sijaijua kama nimemwaga nini nini," but you have experienced what I've just explained right now, unakuanga ushamwaga at that moment. So kuna kuanga kuko wet kidogo, ukiendelea na mechi kunaanza kukauka, then all of a sudden unyevunyevu unakuja unakuwa mwingi, alafu we mwili inachoka, unasikia goosebumps, unasikia unataka kulala, kausingizi na utamu mingi sana. Hiyo time ndio yenye unakuanga sasa unafanya nini? Unamwaga. Ile time yenye unasikia utamu imekuwa excess, mpaka unaona the next thing ni kama huyu mtu anakuua ama unaweza kufa. Hata unasikia hewa imeanza kukatika. Unasikia ni kama you are short of breath, you are running short of breath, you cannot even breathe anymore. Unaanza kumsukuma. Hiyo sasa inakuanga unamwaga. And then to some point utapata kuna wale wenye mapaja sasa inatetemeka. Hiyo time ndio unakuanga unamwaga. Sawa sawa, my dear sister. Sawa kama na hiyo ndio kunaendanga. So usifananishe ile maji ya kawaida na hii ingine. So if you have experienced that thing in your life wakati wa mechi, ujue ulikuwa unamwaga. Halo. Na ni hayo tu. So cheza ngono safi and take care of yourself. Tuonane baadaye. Bye.